Bila shaka umesikia taarifa za Diamond Platnumz kuibiwa kofia yake kule mkoani Dodoma, wakati Diamond akiwa anaendelea na tamasha lake la Wasafi Festivals ambalo tayari limeshatembea katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania, na kwa sasa ni zamu ya mkoa wa Dodoma. Na kama umekuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka hii taarifa tayari umeshakutana nayo huko mitandaoni, kwa sababu hii ni taarifa ambayo imekuwa kubwa na ikiwa inatembea kwa kasi, ambapo ikizungumzia Diamond Platnumz kuweza kuibiwa kofia yake. Lakini pia kuna hizi video ambazo zikiwa zinasambaa huko mitandaoni zikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa ndani ya gari lake na akiongea kwa uchungu baada ya shabiki kumwibia kofia yake, kitu ambacho Diamond hakikutarajia kabisa. Lakini kitu kizuri ni kwamba baada ya mabodyguard kufanya msako ili kuweza kuhakikisha kwamba kofia ya Diamond inapatikana, basi waliweza kufanikiwa kwa hilo, na muda mchache tu kofia waliweza kufanikiwa kuipata na kuweza kuirejesha kwa Diamond Platnumz. Sasa kitu kikubwa ambacho wengi walikuwa wanajiuliza, kwa nini Diamond Platnumz wakati anaibiwa kofia alionyesha hisia zake za kukasirishwa sana na kuongea kwa uchungu, na wala hakutaka kuondoka eneo ambalo Diamond ameibiwa kofia yake, na mabodyguard waanze kufanya msako ili kuweza kuhakikisha kwamba kofia inarudi. Kwenye hii video ambayo nitakuwekea hapa utamsikia jinsi ambavyo Diamond Platnumz anaelezea kwamba kofia ambayo ameweza kuivaa kwa wakati ule ilikuwa tayari ni kofia ambayo ipo kwenye mipango yake ya mavazi ambayo ataweza kuyavaa katika stage na nguo ambazo ataweza kuzivaa katika stage anatakiwa kuweza kuzivaa na kofia ambayo imeweza kuibiwa. Na ndio maana Diamond hakutaka kuweza kuendelea na movement nyingine na kuamuru mabodyguard kwamba wafanye kazi ya kufanya msako kuweza kuhakikisha kwamba kofia inarudi. Lakini ni kwamba kofia hii ambayo Diamond Platnumz iliibiwa na kisha kuweza kupatikana sio kofia ambayo inatakiwa kuweza kuichukulia poa. Hii ni kofia ambayo yenye thamani kubwa, lakini ni kofia ambayo yenye hadhi pia vile vile ulimwenguni. Nimeingia kwenye website ili kuweza kuifahamu zaidi hii kofia na nimegundua kwamba sio ya kuchukulia poa kabisa. Kwanza hii kofia ni OG, kwa maana ni original kabisa. Lakini pia vile vile hii ni kofia ya timu ya basketball, kwa maana Diamond alikuwa ni shabiki wa club ya basketball ambayo inashiriki NBA kule nchini Marekani, na Diamond alikuwa amevaa kama ni shabiki. Lakini thamani yake pia nimejaribu kuweza kuangalia, zipo za thamani tofauti. Kuna nyingine kuna dola 35, kuna nyingine zinafika hata 40 pia. Lakini kwa fedha za Kitanzania thamani yake inaweza kufika kama 180,000 hadi 200,000 unaweza kuipata kutokana na jinsi ambavyo wewe umeweza kuinunua. Lakini kofia ambayo Diamond Platnumz ameweza kuivaa licha kuwa ni kofia ya klabu ya Boston Celtics ambayo inashiriki mchezo wa mpira kikapu kule nchini Marekani, lakini hii Diamond alipatiwa kama zawadi na moja kati ya mchezaji ambaye anacheza katika hiyo club ya Boston Celtics. Na thamani yake hapo inakuwa ni tofauti na pale ambapo unaenda dukani kununua, kwa maana ikitoka kwenye club wenyewe kwa dedication kwa mtu fulani, basi thamani yake inaweza kufika mara tatu yake. Inaweza kufika 300,000 na something, 300,000 na kitu hivi, kwa sababu hii kofia Diamond hajaenda kuichukua dukani, bali ni kofia ambayo alipewa na moja kati ya mchezaji kutoka kwenye klabu ya Boston Celtics. Kwa hiyo tusichukulie poa kabisa kwamba kwa nini Diamond Platnumz baada ya hii kofia kuweza kuibiwa na shabiki, Diamond alikasirika vibaya sana na kuongea kwa uchungu kabisa. Hii ni Mshindo TV, endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kiburudani na michezo kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.